Na aliyekuwa rais wa Burundi Pierre Buyoya amezikwa katika mji mkuu wa Bamako huko nchini Mali. Buyoya ambaye alikuwa mwakilishi maalum wa Umoja wa Afrika nchini Mali na katika kanda ya Sahel alifariki dunia Disemba 18 alipokuwa anapata matibabu nchini Ufaransa akiwa na umri wa miaka 71. Familia yake ilisema kwamba Buyoya alifariki kutokana na maambukizi ya virusi vya korona. Viongozi wa Burundi hawakuhudhuria mazishi ya Buyoya katika makaburi ya kanisa Katoliki huko mjini Bamako. Baadhi ya viongozi wa zamani nchini Burundi wakati wa utawala wa Buyoya wamekosoa hatua ya serikali ya Burundi kutomwandalia mazishi ya heshima rais huyo wa zamani na badala yake kuzikwa nchini Mali. Serikali ya Burundi ilimhukumu maisha jela Pierre Buyoya bila ya kuwepo mahakamani. Alishutumiwa kwa mauaji aliyekuwa rais Melchior Ndadaye, shutuma ambazo alikanusha. Buyoya aliongoza Burundi kati ya mwaka 1987 na mwaka 1993 alipokabidhi madaraka kwa rais wa kwanza kutoka kabila la Wahutu Melchior Ndadaye. Ndadaye aliuawa katika mapinduzi ya kijeshi baada ya kuongoza kwa miezi 3 pekee. Buyoya alirudi tena madarakani mwaka 1996 kupitia mapinduzi ya kijeshi dhidi ya Rais Sylvestre Ntibantunganya na kuongoza hadi mwaka 2003. Alikuwa kiongozi wa mpito wa serikali ya muungano wa kitaifa baada ya makubaliano ya amani yaliyosainiwa mjini Arusha, Tanzania mwaka 2000 yaliyomaliza vita ya wenyewe kwa wenyewe ya muongo mmoja vilivyosababisha vifo vya takriban watu 300,000.